Kwa majina yangu naitwa Janet Karabu Mramba. Mimi ni mama hapa Beroya nikiwa chini ya mtumishi Mchungaji Charles Ongoro. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninamshukuru Bwana kwa nafasi hii ambayo amenipa. Wacha tukaweze kushirikiana katika kitabu cha Methali 3, tukasome kuanzia mstari wa 11 na hiyo 12. Kichwa changu kinasema usiogope unaporudiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji wangu.
Kitabu ni Methali mlango wa 3 mstari wa 11.
Ndio.
Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana,
Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana,
wala usione ni taabu kurudiwa naye.
wala usione ni taabu kurudiwa naye.
Mstari wa 12.
Ndiyo.
Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi,
Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi,
kama vile baba
kama vile baba
mwanawe ampendezaye.
mwanawe ampendezaye. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni hii ya leo, wacha tukazungumze na kutiana moyo na hata kuzidi kutiana nguvu katika safari hii ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, sisi ni wanadamu mbele za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu baba yetu ambaye anatupa uzima na uhai, Bwana Yesu asifiwe, alituchagua akatuweka katika njia iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, wanadamu sisi huenda tukakengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jinsi ya upendo aliyotupenda ndiposa akatufia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Alitupenda zaidi kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hupenda kuturudi tunapoacha njia zinazopasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni hii ya leo nasema nini? Wacha kuwa na shaka unaporudiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujaza moyo kutabika unaporudiwa na huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba wewe ni mwana mpendwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu anaachilia jaribu likuangukie. Bwana Yesu asifiwe, ili ukaweze kurekebishika na ukaweze kufuata njia inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, mimi na wewe ni kama wanadamu, ni wanadamu haswa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nichukue huu mfano. Tunapozaa watoto, Bwana Yesu asifiwe, tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda kiasi cha kuwa hutaki hata aguswe na mtu mwingine, yaani inamaanisha kuadhibiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana amekukosea ama amekosea, hata we mwenyewe unaona na macho ya kwamba huyu mwanangu amekosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine anapochukua hatua na kumpiga ama kumwonya, kama mzazi wewe, huwa kuna kitu inakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe anapokukosea unaweza kumpiga ama kumwadhibu kupitia yani zaidi ya yule venye amempiga, na wala hautasikia uchungu. Ni kwa sababu gani? Yaani unampenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hutaki aweze kuadhibiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu na huyu ni Yesu anayesema naye nasi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapendana na sisi ni wanadamu. Ama mimi ninapenda mtoto wangu niliyemzaa, ili hali simpi uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Je, yeye anayempa uhai, anayempa pumzi, si ni zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mnenaji wa kwanza akasema ya kwamba wacha tuache mambo ya kupenda kuigaiga. Bwana Yesu asifiwe. Ama kurudia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpendwa, naona tumekuwa watu wa kuimbiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nyimbo, walio mbele zetu wanasimama wakisema ya kwamba hili halipaswi, hili linapaswa kulifuata. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona vile tunaonywa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukasikie kujivunia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakika ni upendo umejaa, ni upendo umejaa katika vilindi vya mioyo ya wale wanaotuonya. Bwana Yesu asifiwe. Katika vilindi vya mioyo ya wale baba zetu ambao waliwekwa mbele zetu ni kwa ajili ya kutuongoza katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wanatuonya ili tukaache ubaya tukafuate wema. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaporudiwa, wacha tukaondoe machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Yesu mwenyewe anapoturudi huwa si kwamba ametuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ananipenda mimi, ndiposa anaona wacha huyu mwanangu nikaweze kumuonya, maana nikimwachilia. Unajua, nimetambua tunapoonywa huwa kuna ile roho ambayo inaingia ya kwamba huyu naye hanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye hana haja, yani hanitakii mema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anani, yani ni kama yani ana wivu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Yani tunaongeza ongeza vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa na kujua ya kwamba tunapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaonywa kila siku, ndiposa tunarudiwa kila siku, yani tunachapwa kila siku ili tushike laini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunapendwa, ama neno linasema tunapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaweza kurekebishwa. Basi unaporekebishwa, hebu rekebishika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu usifanye shingo kuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tambua unapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapojaribiwa, hebu weka neno ya kwamba Yesu asante, maana unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiachwa jinsi ulivyo wewe, hakika utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Utapotea na utapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu yeye haachi kutufuatilia na kutupa majaribu kila siku baada ya siku, ili tukaweze kuwa katikati ya laini inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Twende Waibrania 12:5.
Kitabu ni Waibrania mlango wa 12 mstari wake ni wa 5.
Ndio.
Mstari wa 5 Waibrania mlango wa 12. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 6, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Umurudi. Ndio. Ndio. Endelea.
Mstari wa 7, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Ndio.
Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tena maandiko yanazidi kutupa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Tena mumehesabiwa yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Bwana Yesu asifiwe.
Tumehesabiwa yale maonyo yanayosema nasi kama wana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nasi kama wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nasi kama watoto aliyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Yesu alitupenda ndiposa anasema nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kila siku baada ya siku akisimama mtumishi anatuambia, wapendwa, hii si njia njema. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia, wanangu, hebu acheni kufuata hii njia isiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu na tuondoe ile roho ya kwamba tunaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuondoe ile roho ya kwamba yani ni kama tunaonewa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutambue tunapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata labda kuna mwingine unamuona ya kwamba yeye anatenda dhambi ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ananawiri akiwa katika ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tambua ya kwamba labda Mungu hajapendezwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ama labda Mungu wakati wa yule kumvuta kwake haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jivunie, maana Yesu anakufuatilia na anataka akuweke katika njia iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuwana wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuweka shaka, tuache kuweka ya kwamba mbona tunaonewa kila siku, tunaimbiwa tu, tunaimbiwa ya kwamba yaani nikifanya tu hivi basi ishakuwa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ishakuwa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lingine, ni kusonga tu, acha kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Unapendwa mwanangu, Bwana Yesu asifiwe. Unapendwa dadangu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakutaka akutengeneze, akutengeneze ili utoshee katika ule mlango. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usifurahie ya kwamba uachwe tu jinsi vile utakavyoenda, unaachwa tu unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unateleza tu. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kuteleza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukawe mtu wa kujiona ni kama kwamba unaenda, kama kwamba ndivyo, kama kwamba sivyo, lakini uwe unawekwa katika njia inayompasa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ukiwa katika hali hiyo, basi utajitambua ya kwamba umesimama wapi na utampendeza Yesu, nawe utakuwa mwana mwema, naye Yesu atajivunia kuwa na mwana kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe wapendwa na Mungu.